Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwaka 2024 na kwenye red carpet tupo na Dullvani. Unajua Dullvani upo una ukaribu mkubwa sana na Marioo. Though kwako wewe ni kitu gani ambacho unakuja kumsupport Marioo kwenye siku yake kubwa kabisa, siku kama ya leo?
Mimi Marioo mshikaji wangu Tangu anatoa yale madaku gumu nini, ni mtu ambaye nimekuwa nikimsupport na yeye ananisupport. Kwa hiyo mimi kufika hapa pia ni moja ya kitu ambacho nataka niangalie show zake kwa sababu ni msanii mkali sana.
Yeah.
Yeah.
Kitu gani cha special zaidi ambacho unatamani ukione kwenye show ya leo?
Of course Marioo siku zote anaua, kwa hiyo cha special labda more creativity. Kwa hiyo mimi nasubiri hicho tu. Anafanyaga vizuri siku zote. Yeah.
Dullvani, hongera sana. Umekuwa mchekeshaji ambao ume maintain status yako kwa muda sana, lakini pia unapiga show zako, na hapa kati uliandaa show yako ilikuwepo Tabata, na kwa kweli mambo yalikuwa amazing.
Yeah.
Lakini mimi natamani kujua kuhusu ukaribu wako wewe na Nana Dolls. Maswala yanakuwa mengi sana mitandaoni Dullvani. Watu wanasema mbona kama Dully anataka kutuficha, mbona anataka kuongea ukweli, kama penzi limefikia pale kwa nini asiseme? Tunaona utani kidesign kama unavuka mipaka. Ni ukweli kwamba Dullvani na Nana Dolls ni wapenzi?
Dolls mimi sijamjua bado. Ni nani?
Hujamjua Nana?
Nana umjui?
Kweli Dully?
Nani?
Nana Doris.
Simjui.
Juzi tu umemposti anasema, unasema kwamba kuna mdada anakuomba umuinvite.
Yule ndo anaitwa Nana kumbe?
Wewe unamjua kwa jina gani?
Mimi namuonaga, tunaona kama mtu ambaye anaigiza igiza sijui, lakini jina yake ni kwa silijui. Yeah.
Okay. Lakini vipi ukaribu wako wewe na yeye uko vipi?
Ndio hivyo msanii tunamuonaona, kwa hiyo tunaonana onana basi, hamna ukaribu.
Baada ya wewe kumposti tu akaonekana na msanii mpya wa WCB. Watu wakahisi labda kuna kidesign umempa pesi mdogo wako.
Huyo msanii mwenyewe ajiangalie. Huyo msanii naye ajiangalie kwa sababu wadada mjini hawa bana, akishakuona unakuja vizuri basi wanataka kuvamia vamie. Kwa hiyo labda na yeye ni moja ya mtu ambaye anavamia watu.
Okay. Kwa sasa kwenye stand up comedy hatukuoni, lakini natamani kujua your favorite kwenye upande wa stand up comedy kwa Tanzania ni nani?
Sijajua wanaofanya stand up comedy, labda unitajie afu mimi nitakwambia yupi ni yupi.
Kuna kama Joe Master, kuna akina Ndaro, kuna akina nani jamani? Kuna akina Tex Dula, kuna akina Leonardo. Kwa upande wako nani ambaye ni favorite?
Na nani?
Kuna Kipotoshi pia.
Labda nani huyo Dula, TX Dula, TX Dula na anachekesha. Kipotoshi naye noma. Kuna jamaa mmoja naye yule wa Eliud, sijui anaitwa Eliud, naye sana stand up comedy. Eliud naye mbaya sana.
Okay, lakini nowadays tumeona kama umekuwa na ukimya hivi Dully. Una ukimya, yani vile vitu vyako ambavyo watu wamezoea kwenye page yako kidesign kama hawavioni. Nini shida?
Shida kiukweli 2023 hapa mwishoni ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vimenitokea. Kwa hiyo hata speed ya kushoot ya kufanya kazi ikawa imepungua. Yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo sitaki kuvizungumzia leo, ila ipo siku nitavizungumzia, lakini ilikuwa ni noma.
Okay, licha ya ukimya wako kuna baadhi ya maneno ambayo yananukuliwa mitandaoni kwamba baadhi ya comedian wanamtupia Dullvani. Wengine wanakuita mtoto mdogo, wengine wanasema sijui huna maisha, unaishi kwenu, huna gari. Dully, jaribu kushare na mashabiki zako haya maneno unayapokeaje na upi ukweli katika hayo mambo?
Sio vibaya shabiki yote kuongea chochote kuhusiana na mimi, na mimi nachukua comments zote za mashabiki zangu ambao wanazoongea. Yaani zote nazipokea kama hata kama nzuri kama mbaya, mimi zote naziona sawa. Ila mtu anayesema sina nakaa kwetu. Mimi nakaa na mama.
Na wengine ni comedian wenzio wanakutupia madongo kwamba huna gari, sijui siku hizi umedorora.
Mimi nakaa na mama yangu, na pale napokaa ni mimi mwenyewe ndo nalipa kodi. Sijui anaelewa, naishi na mama yangu. Yaani unavyomuona hata Diamond mama yake saa zote yuko pale nyumbani. Unaweza ukasema Diamond yeye anaishi kwao. Kama mtu mama yako hayupo da ama hayupo, shukuru Mungu tu. Ila sisi ambao wazazi wetu tupo, wengine wazazi wetu wanatuona kama mayai, yani wanataka muda wote watuone. Sasa nimwache mama nikaishi mwenyewe afu napata nini? Kwa hiyo mimi naishi kweli na mama yangu, lakini kuhusu gari mimi siwezi kukosa gari mzee. Yaani hata iweje. Na ukiniona nimiliki gari ama natembelea gari, basi hiyo gari sio ya kawaida.
Yani bora nipande Uber, nipande Bolt, lakini ukiniona ninaendesha gari, ujue ni gari yangu na gari kubwa. Mimi nimekuja na benzi yangu. Utaniambiaje sina gari?
Plani ya kuoa mwaka huu 2024 ipo?
Inshallah.
Okay, mwaka 2023 unajua upo una ukaribu na Diamond Platnumz. Kitu gani ambacho kimekusurprise zaidi kwa Diamond mwaka 2023?
Diamond ni mtu ambaye kashatu surprise sana nyuma.
Yeah.
Yaani hata sasa hivi akifanya tunaona kawaida yake. Kwa hiyo yani ni mtu wa kufanya vitu vizuri, yani ni mtu wa kufanya vitu tu. Kwa hiyo yani hana tena surprise, ila ni anafanya, yani anafanya wonders. That's it.
Hivi kuhusiana na Diamond na Zuchu, unajua upo karibu sana na Diamond. Mapenzi yao Diamond na Zuchu kwako wewe uga unaipa asilimia ngapi?
Asilimia za nini sasa mapenzi ya watu? Hao mapenzi yao huwezi kuyapa asilimia. Mimi siwezi kuyapa asilimia.
Watu wanatamani kujua kati ya penzi la Marioo na penzi la Marioo na Paula na Diamond Platnumz na Zuchu kwa upande wa Dullvani, ipi ni favorite kwa upande wake?
Lakini
Sasa wewe ugombanishi. Mi wote washikaji zangu, wote washikaji zangu na wote mi naona mapenzi yao ni noma.
Okay. Kuna watu wanasema Nana alitolewa na Alikiba, ni kweli?
Kwenye nini?
Kwenye Nana Dolls kwamba alitolewa na Alikiba.
Nana
Ni kweli?
kwenye nini alitolewa?
Na kwenye upande labda watu kumjua kwa sababu walikuwa kama wamjui baada ya kufanya ngoma ile alofanya, sijui inaitwaje ile Utu, ndo akaonekana kila mmoja akamjua.
Labda ningeiona hiyo ngoma mi ndo ningetoa comment kwa sababu sijaiona hiyo ngoma wala sijaisikia.
Hujaiona Utu kabisa. Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Dully, tupo 2024. Tunajua kabisa kwenye maisha huwa tunasahau yale ambayo yamepita. Una nini cha kumwambia na Dully 2024 hii kwenye kazi zake?
Aache tu shobo yani. Aache kunishobokea.
Acha show.
Sitaki shobo naye.
Okay.
Hivyo tu.
Okay. Ujumbe wowote kwa wasanii wa Bongo Flava?
Nawapenda wapendane kwa sababu wanachokifanya ni kitu kimoja, wapendane tu kwa sababu hakuna maisha bila kupendana.
Okay. Kwa upande wa comedian wenzio?
Hao masnitch mimi sitaki kuwazungumzia.
hivi kwenye wallpaper ya simu yako umemweka nani?
Lakini pia uwaga una
Nimejeka vipi?
Unaweza kutushow?
Hebu
Hapana, nimejeka mwenyewe.
Unaweza kutushow?
Hapana, siku nyingine.
Okay. Hebu wape ma ex tumalize interview. Ujumbe wako kwa ma ex wako 2024.
Nina hela.
Asante sana Dully.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.